So let's talk about leadership. Today, in our segment today, we are having a look at what leadership means and who are the right leaders in the ODM party. My guest over here today is one of a kind. Yeye mwenyewe nitamwacha ajiintroduce, and without kwenda mbele sana, my name is Arsalet Atieno and this is the Kenya Digital News. So karibu sana.
Asante sana. Kwa majina yangu ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge. Yeah.
So Mjukuu, tunaona umekuanga vocal sana kwa maneno ya siasa. Sijui ni nini huwa inakupush sana kuongelelea hizi vitu zote zenye unaona zikifanyika each and every day kwa serikali.
Unajua kuna watu ambao wanachaguliwa ili wawakilishe matakwa na maslahi ya wananchi. Lakini hao viongozi wakishachaguliwa wanakosa kuwakilisha matakwa zetu na mahitaji yetu kama wapiga kura. So unapata viongozi wao wanafanya maslahi ya chama na maslahi ya kiongozi wa chama. So the end of the day unapata kwamba sisi ambao ni wale ambao tulirauka kwenda kuchagua viongozi wanatusahau. Kisha wakiwa na shida na hao wadosi wao ama wakiwa na shida ya serikali, sasa ndio wanatuhitaji kwa sababu wanajua kwamba sisi ni tools for hire. So haya ndio vitu ambavyo naambianga vijana, lazima tukue very careful na tukue makini, kwa sababu hao viongozi hawana nia ya kutusaidia. So pale ninapozungumza nazungumza ili ni jaribu kuelimisha hawa wananchi ili wajue kwamba yale ambayo mjukuu anasema, mjukuu ana chuki na mtu, lakini mjukuu anajaribu kusaidia vijana ili wajue kwamba tunatumika vibaya na hawa viongozi na wafanyi maslahi yetu. Yeah.
So labda hizi masiku za hapa nyuma tumeona vitu zikifanyika, of which side ya ODM kumekuanga na uteuzi kadha wa kadha, maneno na chairperson wa ODM wameamua kuteua chairperson mwingine ambaye jenda yake ni mwanamke, lakini sasa watu wanapiga kelele hapo wakisema eti oh, afai, ama wengine pia wana support Mama Gladys Wanga. We mwenyewe sijui kama unaona ye mwenyewe anafaa na hiyo kiti ama hafai.
Unajua kuna kitu ambayo inaenda kwa ODM ya kwamba tangu akina Kosgei. Kosgei huo ndiye alikuwa nafikiria alikuwa chairman wa ODM ambaye alikuwa amechaguliwa. So tangu Kosgei atoke sijawahi ona mtu ambaye amechaguliwa. John Mbadi alipewa. So jinsi Gladys Wanga amepewa. Swala ambalo huwa nauliza swali rahisi. Kwa nini kiti ya ODM inakuwa tu inakuwa Homa Bay alafu inakuwa Kisumu? Kwa nini haiendi Migori? So kuna watu wanakaa kwa ODM wanafikiria kwamba Wakenya ni wajinga. Na hii mambo wametumia muda mrefu. Gavana Gladys Wanga sioni kwa nini anapewa kama akuwe chairperson wa chama cha ODM.
Like yeye mwenyewe ana hizo qualities za leadership ama ni?
Ana quality gani ana? Unajua lazima maybe hakuna kuni siyogulism ya chama hiyo naweza sema, lakini quality ya kutetea vijana. Unajua sijawahi ona leadership chini ya Wanga ya kwamba kuna vijana wamepewa kazi na Wanga ameinua katika hiyo chini ofisi yake. Alikuwa chairperson katika ngazi ya county kabla apewe kama chairperson ya ODM. So swala ambalo nauliza, wakati alikuwa mwakilishi kwa chama kule Homa Bay kama chairperson ya chama, ni nini alifanya? Hakuna. Ni vurugu tu na wanaume na vurugu tu na wale delegate. So wanapewa kwa sababu wanasikiza mwenye chama, lakini ile quality ya chama ama quality ya uongozi ambayo tunasema huyu governor ametosha kuwa hapo kwa sababu alikuwa hapa, tumeona kazi yake, sasa tupandishe juu.
Ako nayo. Kazi yake.
Hakuna.
Na sasa labda wewe mwenyewe kama mjukuu wa bunduki, labda unaweza tuambie what are the qualities of a good leader?
Ukipewa kazi kama mambo ya ngazi ya chama, lazima uangalie upande zote, uangalie upande wa wanawake, uangalie upande wa vijana, kwa sababu sana sana wanawake ama wamama ndio wanawachiliwa anga nyuma pamoja na vijana. So unaona kwamba ODM hakuna chama ya, hakuna nafasi ya vijana. ODM hakuna nafasi ya wanawake. Ukiona wanawake ambao wako ODM ni hao ni magirlfriend ya watu ambao hao wameletwa hapo. Hao ni magirlfriend ya watu. So wamepewa direct magirlfriend.
Wamepata direct ticket.
Mtu kama huyu naitwa, kuna mbunge hapa anatoka Kisumu. Sijui amepewa juzi sijui nini kwa ODM. Huyu mama anaitwa Rosa Buyu. So ni nini? Kumbuka huyu mama ameoleka Kisumu, anatoka Siaya. So unaona sasa hii chama ni ya familia moja. Huyu anatoka wapi?
So unasema ni kama ni kiti ya ukoo.
Hii ni kitu ya mtu ya ukoo. Kuna fununu Gladys Wanga, kuna ukoo ambao ako naye na Mheshimiwa Raila Odinga. So angalia the same same Nyong'o inasemekana kuna ukoo ambao ako na Mheshimiwa Raila Odinga. Mke wake anatoka wapi? Kule naitwa Sakwa. So angalia hii chama. Ni chama cha Family. So hapa nje unadanganywa hadi chama ni yetu. My friend, hakuna chama cha mtu hapa Kenya. Afadhali William Ruto na UDA yake. Kwa sababu wamepea watu ambao wengine ni Wakikuyu, wengine ni Waswahili, hakuna mahali wanapatana, hakuna Mkalenjin kati yake.
Bora ume network vizuri.
Eh, umenetwork.
uko na Ticket.
Afadhali Raila Odinga angejifanya tu aweke tu wale wengine, hata kama ikuwe zuri wale ambao wanakontroliwa, lakini wametoka different tribe. So angalia hii chama vile nawekwa. Interim party leader Mjaluo. Chairperson Mjaluo. Sasa angalia vitu kama hivi.
Lakini si unaona yenyewe ODM na imeishi kwa Wajaluo. Sasa sijui hapa ni venye kuna ukabila ama ni nini?
ODM imeishi kukua wa watu wachache kutajirika, si Wajaluo. Wajaluo ambao wapiga kura ni maskini na wanalalamika kwa sababu wanalazimishwa na viongozi ambao wapendi utajiri.
Na wao ndio number one kwa protest, kwenda kutetea nini?
So wanatumika, ndio maana nasema kwamba wametumika bila kujua.
Mbunge wao.
Ndio maana nasema kwamba wabunge wetu huwa wanatutumia. So kwa sababu imefika wakati wawache wananchi waache kukubali kutumika. Mheshimiwa Raila Odinga amefanya yake kama baba. Afai Raila Odinga kulaumiwa, hata mimi siwezi laumu Raila Odinga. Ninalaumu wale viongozi kwa sababu viongozi unasikia wakati uchaguzi wanakuja wanasema ya kwamba oh, sisi tunaenda kupigania baba. Kuna vita gani hapa Nairobi? Sijawahi naona vita ya Nairobi ambao watu wabunge wa ODM wanakuja kupigana
Na sasa venye unasema watu wanapigania baba, ndio hii tunaona AU, baba ni one of the contestants. Akikosa, does it mean that watu wataenda tena kuandamana?
Swali rahisi ambalo ya kwamba kama wanapigania Raila Odinga, Raila Odinga anataka 77 million. Si hao wabunge wasanye pesa wampee Raila Odinga
77 million yani?
Ya kampeni ya AU. Si wasanyi, so wanasema wanapigania Raila Odinga. Wakati mshahara yao waseme baba tunakupenda, wacha tukupee 77 million. Hawezi toa hata shilingi moja. Hawezi. Hawana.
Hawana.
Hawana chochote. Hawana. So hakuna vijiji wanasaidia Raila Odinga. Raila Odinga wanawasaidia, wao wasaidie Raila Odinga. So wao wamekuwa flower boy wakisema baba mimi ninapendwa. Hakuna mahali mtu anapendwa. So kwa sababu baba hawezi tembea ground azaulize ni nani. So wana blackmail baba. Ikishaonwa mtu hapa katikati, huo mtu anasema kusema endo ambie Raila Odinga ground inasema ni mimi. So hakuna kitu chochote. Raila Odinga amefanya kisiasa yake safi. Lakini hao wabunge inafaa ibadilishwe. Yeah.
Na do you feel like saizi mahali penye siasa ya Raila Amolo Odinga imefikia, ye mwenyewe anafaa ku hand over kwa like anacha another kingpin ama?
Shida ni moja. Kuna watu kwa ODM wanaogopa watu. Kuna watu watatu wanaogopa kwa ODM.
Kama akina nani?
Aswa kuna watu wawili sana ni hatari kwa watu wa ODM. Hawa sana sana flower boy na hao ma girlfriend wa chama. So girlfriend wa chama na boyfriend wa chama wanaogopa Babu Owino. Hawa ma boyfriend na girlfriend pia wanaogopa Harrison Joho. Kwa sababu wanaamini ya kwamba Joho ako na pesa, hawezi nunulika. Wanaamini ya kwamba Babu Owino ni mtu ambaye anaenda na akili yake na nia yake.
Akili yake.
So akiamua tunaenda left, Ni left.
Ni left.
So hawa boyfriend na girlfriend wa chama hawana wafuasi. Ijapokuwa wanatumia nguvu ya Raila Odinga, ile wave ya Raila Odinga. So hawa ni watu ukitoa Raila Odinga kwa siasa wamekufa. Nakwambia leo Raila Odinga akiwekwa pembeni, Gladys Wanga hawezi chaguliwa gavana. Hiyo nimekwambia. Leo Raila Odinga akitolewa, mtu hata Bob Orengo hawezi onekana hata mahali kwa leadership ya Siaya. Hawezi. Ukienda hata Kisumu, hata Migori, hawa watu ni maboyfriend ya chama. So Raila Odinga ndio amewashikilia. So ukiweka Raila Odinga pembeni, my friend, nataka nikwambie kuna wabunge kama wanne ndio watachaguliwa. Samuel Atandi, mbunge wa Uriri constituency Mark Ogola Nyamita, na mbunge wa Suna East, Suna West constituency Mark Peter Masara, na mbunge Sakir Sabir, juu huyu anachaguliwa independent. Then ukienda wabunge watano ni mbunge wa Ugenya David Ochieng. Hao ndio wabunge wanachaguliwa.
Na Simba Arati Atokei hapo mahali.
Ndio maana nilisema nilihesabu watu watatu. So watatu ni Simba Arati. Kwa sababu ODM ni chama ya goons. So Simba Arati ndio king of kings ya goons. So hao ma boyfriend hawana goons. So Simba Arati, unajua Simba Arati alipo, unajua watu hawajajua historia ya Simba Arati. Kuna wakati Simba Arati alisimama, Simba Arati akanyang'anywa ticket ya hii chama cha ODM. Nafikiria wakati alikuwa MCA. Kama si 207. Nafikiri 207 ndiye alinyang'anywa. So kuna vitu ilikuwa nafanyika Kawangware. So Raila alikuwa anatafuta mtu ambaye anaweza kuenda kuharibu hiyo mkutano yao wengine. So Aladwa akaulizwa, Raila kuuliza nani anaweza ingia Kawangware anifurugia wao jatu. Alafu Aladwa akamwambia baba, kuna mtu mlinyang'anya tiketi hapa Na huyo ndiye anaweza chafua huko.
Na niende
Akaitwa, ambia kuja kijana. So Simba Arati alipoambiwa oh, nataka hivi, nakaambia wewe tulia.
Relax.
Usinilipe, hiyo niachie. Na vile alifanya jinsi Raila Odinga anataka. Na akapewa tiki, akanominatiwa. Hapo ndio alinominatiwa. So there siasa ya 2013 ikikuja, Simba Arati for MP.
Na ndivyo ndivyo akapita.
Na Kwa sababu Gunism alionyesha Raila Odinga kwamba anaweza fanya without Raila Odinga.
Anaweza.
Na alifanya vizuri vile Raila Odinga anafanya. So anataka. So alicontrol vizuri ground, ndio maana Raila Odinga anamuogopa na watu wa ODM anaogopa, sababu anajua control ground.
Si ndio?
Yeah.
Kwa hivyo ako na numbers.
Ako na numbers.
So sasa hizi tunaona juzi watu wakiwa Homa Bay, hiyo nini, hiyo Thanksgiving ya ceremony ya Gladys Wanga, nani Babu mwenyewe kuna statement yenye alimake hapo na ikatikisa hii nini kidogo. Alisema eti yeye ndio next kingpin wa Luoland. Wewe mwenyewe unakubaliana naye?
Unajua nyota ya mwenzako huwezi kataa. Yeah, kwa sababu hiyo ni ngumu sana kukataa nyota ya mwenzako. Jo, hata Yesu alipozaliwa wale wazee waliangalia nyota wakasema kuna mfalme fulani amezaliwa katika kwenye hii kijiji yetu. So Babu Owino alijibrand kitambo. Na kama anataka kuenda mbele, kuna mambo mawili lazima azingatie. Asiige siasa ya Raila Odinga, siasa yenye faidi vijana. Pili, asiige siasa ya Mheshimiwa Raila Odinga, siasa ambayo haijengi jamii. Jamii kutoka Luo Nyanza wanataka mtetezi anayepigania ili wakuwe na mali kwa meza. So kama nataka tushike kama vijana, kwanza anionyeshe kwamba anaweza kunitetea mimi nikuwe na kitu kwa mfuko. Asinipee handout, lakini atuambia kwamba pale nitakusaidia upate ile kitu. So hizo ndio vitu tunataka. Tunataka yule mtu ambaye anasitetea Mjaluo, ile bahari ikuwe ile inafaidi Jaluo, ya kwamba samaki tunazo, tujengee kampani. So wakati utakuwa umeweka pesa, ni rahisi yeye mwenyewe, hata mimi ni kuchukua 10,000 yangu, 50,000 yangu kumpea kwa sababu ya kampeni yake kama kiongozi wangu, kwa sababu amenipa ile kitu ambayo anapata riziki kila siku. So usiponipa ni ngumu. Wakati unataka kuwa kingpin, unataka hela. Siasa ni numbers na pesa.
Pesa.
So wakati hauna pesa, uko na numbers na hauna pesa, nani unamaanisha kwamba hutapata. So Iko chini.
Support system yako iko chini.
So nipe ile na mahali ambayo napata pesa yangu, ili unapotaka pesa niko radhi kumpea, jinsi Wakikuyu wanafanya kwa viongozi wao. Ya kwamba unaona mtu anasimama naambia wewe simama tu. Pesa ngapi unataka? Bilioni ngapi? 10.
Mimi nitakushikilia huko nyuma.
By jioni bilioni 10 tunaleta kwa meza. So Jaluo hakuna mtu ambaye anaweza leta bilioni 10 kwa meza.
Hakuna hata dakika moja.
Hakuna. Yeah.
So guys, tukimalizia labda hiyo maneno ya kusapotiana, tumeona maneno imeibuka mtandaoni. Morara Kebaso amekuwa akiomba usaidizi wa Wakenya kumfuel na ku like maneno ya bodyguards wake, security in short. Na watu wanapiga kelele sana, wengine wanasema eti ah, ako sawa, anafanya kazi safi, wengine bado wanasema eti ai, hapana, hakuna venye tutalipa tax na wewe pia bado tukuprovide hiyo fuel. Wewe sijui maoni yako ni yapi kuhusiana nayo?
Morara Kebaso awache siasa. Akishindwa na siasa, aenda bebe 9 by 9 ya mjengo apate pesa yake ya kufanya ya kulipa security. Kwa sababu mimi niko kwa siasa. Kuna siku nimekuja kuambiwa kwamba mnipee pesa ya usalama.
Unataka wifi?
Sijasema. Lakini kuna watu personal ambao ananiambia mjukuu, nitakuwekea.
Shika.
Lakini hakuna siku nimekuja kwamba mniwekee. Sasa huyu bwana amenunuliwa gari, huyu bwana amewekewa fuel, bado anataka hizi vitu zote ambazo anatuambia, ndiye anaenda kusema kwamba hii serikali ya kufanya. The end of the day tumemlipia fuel. Itanifaidi aje? Ndiye amesema ya kwamba haya Ruto hajafanya, haya Uhuru hakufanya, haya hajatekelezwa. The end of the day tumetoa pesa. Sisi kama waliotoa pesa tunafaidika vipi? Hakuna.
Lakini sasa si naona akiwapatia accountability ya venye hiyo pesa yenu inatumika, si eti inaenda kwa mfuko yake.
Inaenda kwa mfuko yake. Nani anatumia hiyo gari?
Ni yeye ndiye anatumia.
Nani anakula hiyo? Nani anakula lunch?
Anahitaji bodyguards, 'cause kazi yenye anafanya ni risky, hata wewe mwenyewe unaweza ona.
Nataka kuambia Kebaso ya kwamba kama hutaki siasa wachana nayo. Siasa kuna vitu mawili, kuna tajiri na maskini. So kama unaogopa siasa wachana nayo. Na hakuna mtu anaweza kulinda hata tumpee nani. The only person ambaye ako secure hii Kenya ni Rais William Ruto. Kwa sababu analindwa na state. So anybody apart from William Ruto, anytime, any second anaweza shikwa na anaweza fanyiwa vile anatakikana. So hata tumpee milioni ngapi, Kebaso kama natakikana atapatikana, kuwe chimwe wapi atapatikana.
Wakiamua kumtafuta.
Akiamua kumtafuta. So hizo pesa ya usafiri aachana nayo. Hizo ni njia ya kutukulia. So Kebaso aamue kitu moja, anataka kuwa mwanasiasa. Sawa. Ingia kulingo wa siasa. Simba Arati nani alikuwa anachangia Simba Arati? Hakuna, nimekuambia hapa ni yani yeye mwenyewe Yeye mwenyewe alijibrand kama Simba Arati, hakajipata pale.
Yeye mwenyewe ways.
Babu Owino alijibrand kule university, hakajipata leo ni Babu Owino. Mheshimiwa former governor Mombasa Ali Hassan Joho alijibrand kama Joho, akajipata katika kwenye meza ya Raila Odinga, ya kwamba hata Raila Odinga anajua kwamba Joho akitoka saa hii mimi mwenyewe naumia. So jibrand, wacha kujibrand wa Kenya. Sasa wa Kenya wajanja watakutumia leo, kesho wataanza kulalamika. Juu nimekuuliza tunatoa ni nini tunapata? Hakuna. Ndio unaniambia Ruto amefanya, Ruto amefanya, lakini ile pesa bado imezama. So ninapeleka hasara juu ya hasara, nalipa ushuru bado nakulipa Kebaso. Kebaso anafaa kujituma na pesa zake ili wale wa Kenya ambao wako willingly ndio wampe fuel. Lakini mambo ya accountability, sisi hatoka accountability, accountability kwa Ruto. Yeah.
So labda tukimalizia, angalia ile kamera pale, ongelesha leaders ambao wanasimamia hizi ma constituencies zetu, nini wanaweza fanya in order yani kusupport yani wananchi in short.
Mi nataka kuambia viongozi kutoka Luo Nyanza kwa sababu ndio kuna shida na viongozi kutoka Western Waluhya, ya kwamba nataka niambie vijana kutoka Luo Nyanza na vijana ya Waluhya ya kwamba tubadilishe siasa. Tukizidi kufuata hawa viongozi, tarajia kukufa maskini kwa sababu hakuna chochote pale tutapata pale. So nataka niambie mandugu zangu wa Jaluo ya kwamba mimi ni Jaluo, mimi sio Mkuria, lakini nimeamua kuwaambia nyinyi ukweli ya kwamba muache siasa ya kwamba mnarekebishwa, mnaambia ule bwana si Mjaluo. The end of the day wewe ndio unaumia, ya kwamba wakati mtu anakula pesa CDF anakupea 2,000, lakini karo ya shule patami inatakana 21,000. Huyu mtu amekufaidia nini? Hakuna. Huyu ni mtu anafaa kushikwa, huyu ni mtu anafaa we mwenyewe ndio mpigi kwanza, uambie pesa yetu inapelekwa wapi. Kama Samuel Atandi anaweza lipa karo ya shule ili mzazi apeleke patami 2,000, uliza mbunge wako hizo pesa zingine anapeleka wapi? Na pesa ambayo anapewa the same inatoshana na pesa ya Samuel Atandi, na unapata Alego Usonga constituency kubwa kushinda constituency zingine Luo Nyanza. So lazima vijana wa mama tuwache kutumika na wachache. Nikienda Western Region, nataka kuambia Waluhya ya kwamba msikubali tena kutumikia viongozi kutoka nje yenye si Waluhya, na msikubali kutumikia Wetangula, na msikubali kutumikia Mudavadi. Mimi nataka niwaambia kwamba kama mnataka kuenda mbele kama Waluhya community ili mkuwe tajiri jinsi inasemekana, mfuate the king maker ambaye anataka kuchange Waluhya ambaye anajulikana kama George Natembeya, kwa sababu Natembeya anaongea kuhusu mambo ya Wakenya na anaongea kuhusu mambo ya Waluhya, ya kwamba mimi kama Natembeya nataka niondoe maskini. Na ukisikia yale ambayo anafanya, anasema kwamba Mluhya kazi yake ni kubeba simiti lori moja ama trela moja. Mluhya kazi yake ni kufanya watchman. So hizo ndio vitu inachukisha huu governor. So nataka kuambia wale Waluhya wote mfuate kiongozi George Natembeya. Hapo mkinisikiza mtatajirika. Na Mumias, Webuye Pan Paper zote zitafufuliwa na huyu bwana. Lakini mkizidi kufuata Wetangula na Mudavadi, jinsi Nyanza bahari wako nayo lakini haifaidi, ndivyo ilivyo mtakao.
Okay.
Sawa.
That's nice. Okay. Thank you very much. That has been our time. Kenya Digital News.